Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, leo tuangalie mambo yaliyotokea Lamu. Magavana karibu watano wote hawakupigia debe kusupport BBI. Hakuna hata mmoja alikwenda Lamu isipokuwa Gavana Joho peke yake ndio amekwenda. Kwa hivyo kwa akili zenu mwafikiria nini kuhusu hii habari ya BBI? Kongomano hili lilifanywa na Gavana Joho, lakini ambapo yeye peke yake kuweko huko Lamu, hakuna hata mmoja aliyemsupport. Kwa hivyo hii yataka mkae mfikirie inawapa ishara gani watu wa Mombasa ama watu wa pwani kwa ujumla. Kwa kweli sisi kama Mombasa Diaspora tunawapongeza sana hawa magavana watano na tunawapa hongera kwa kuwa hawakuweza kufika kule. Kwa hivyo ni pongezi kubwa sana ndugu zetu magavana watano ambao hamkufika huko. Ni furaha kubwa kwetu sisi wana diaspora kuona mambo kama haya. Katika kongomano hilo ambalo lilofanywa Lamu, Joho amesema kwamba ati hii BBI itamaliza zile shida za watu ambao wako marginalized. Na ikiwa mtu hajui basi hatojua. Hayo ndio maneno yasema, ati watu ambao wako marginalized ikija BBI itakuwa hakuna tena shida. Haya ni mambo ya urongo mtupu, haya ni mambo ya kujitengezea nafsi zao, sio wale wanati ama wapwani kwa ujumla. Swali langu ni kwamba itamaliza matatizo ya wapwani ama itaongeza matatizo ya wapwani? Hilo ndio swali ambalo nawauliza wanati wapwani. Joho wasema ikiweko hiyo BBI itamaliza zile shida zao. Sasa nawauliza nyinyi ndugu zangu, nyinyi mwaona hii itamaliza ama itaongeza shida za watu wa pwani? Kaunti zote za pwani zitapata pesa kidogo zaidi. Eneo lote la pwani hadi Lunga Lunga mpaka Kiunga litapata viti vitatu katika viti 70 kutokana na bunge vitakavyobuniwa na kuongezwa katika bunge, vitakavyobuniwa na kuongezwa na BBI. Twaona pia kwamba Joho pia anamuomba Raila ampe support ili aweze kuwa rais wa Kenya. Kwa hivyo Joho anataka support Raila ili awe rais wa Kenya. Ukiliangalia hili sana hili jambo utaona pia hata yule mtoto wa nasari ukisema mtu fulani kama Joho atakuwa rais, hii this is a comedy, inaonyesha mambo ya kichekesho haya. Yaani Joho awe rais wa Kenya, Mombasa inamshinda yeye, ataka kuwa rais wa Kenya. Ndugu zangu, sote tutatambua kwamba Raila mwenyewe amesema kwamba yeye ataka kuwa rais. Leo vipi ati Joho asimamie awe rais kipindi hicho hicho ambacho tunajua kwamba Raila tangu zamani hizo yeye apigania awe rais hajakuwa. Haya ni mambo ya kuchekesha. Raila ataka urais, Joho huyo ataka urais. Sasa hatujui yupi ni upi hapa katika hawa wawili. Wafikiri Raila atampa nafasi Joho awe rais? Haiwezekani. Hizi ni njama. Pia tunaona kwamba Mishi Mboko wa Likoni na huyo dadake ambayo yuko Lamu Ruweida wasema kwamba BBI italeta manufaa kwa watu wa pwani. Hawa watu sijui wamesoma kiasi gani ambacho wao wafahamu kwamba BBI italeta manufaa kwa watu wa pwani. Ikiwa wataniambia kwamba BBI itawafaa wao binafsi, hapo nitakubali. Lakini kuwa BBI itawafaa watu wa pwani, hawa ma MP ni warongo kabisa wanaosema haya mambo. Mpaka hivi leo watu hawa wanawake hawa wawili ukiwauliza, hebu tuambieni manufaa ya hii BBI nini, washindwa kutueleza. Wao korasi yao ni kwa BBI tu, BBI tutaipigia BBI ndio wanalojua, lakini hawaujui undani wa BBI. Watu wamo na wao waingilia tu, wamo pia. Naye huyu mbunge wa Ganze huyu ambaye ni Teddy amechukua kichekesho cha kusema kwamba BBI italeta manufaa, naye pia huyu asema hivyo. Hawa watu wako wapi lakini akili zao?
Huyu bwana amesisitiza kusema kwamba zikipatikana hizi pesa zitaweza kununua ardhi na wale masquatters ambao wako pia wataweza kunufaika katika hii mambo ya BBI. Jamani, mwafanya watu watoto wadogo mpaka sasa nyinyi akili zenu. Lakini nyinyi ngojeni tu 2022 mtakipata. Ndugu zangu, yataka mfahamu. Kwanza, hii BBI ikipita, pesa za ugavi zitapungua za kaunti za pwani kwanza. Pili, si ukweli kwamba BBI ikipita ati ununuzi wa mashamba utakuwa bei ya chini. Hili jambo haliwezekani kabisa. Lazima tufahamu haya. Tatu, pia nataka tufahamu kwamba jambo lolote linahusika na mambo ya ardhi ni kazi ya komishna wa ardhi. Naye hawa pia wamefeli kuhakikisha watu wa pwani wamepata haki zao kuhusu ardhi zao. Kwa hivyo wote ni wamoja hawa. Hii si kazi ya BBI. Pia kuongezea ni kwamba BBI haizungumzi sana, haitilii mkazo kabisa mambo ya ardhi, bali inavunda tu, inavunda, haitilii mkazo jambo lolote kuhusu habari ya ardhi. Maanake wanajua wazi ambao wamekuwa marginalized ni watu wa pwani na ambao wamepokonywa ardhi zao ni watu wa pwani. Hili ni jambo linalojulikana. Hata hivyo, sisi kama wanadiaspora twafahamu kwamba ombi la BBI kwa wale members of parliament ambao wahusika na mambo ya BBI hawakulitilia mkazo kabisa. Hawakulitilia mkazo kwa sababu walijua watanufaika wao. Lakini narejelea kusema 2022 election ndio watakupambana. Kimbunga chaja cha 2022 election. Nyinyi semeni, fanyeni mtakayo, lakini inshallah 2022 tuko na nyinyi, tutapambana vikali sana. Na huyu bwana Mwambere sijui anafikiri yeye watu wa pwani ni wajinga sana. Huo wakati wa kufikiria watu wa pwani kuwa ni wajinga umepita sasa. Kila mmoja sasa amefungua macho, wako tayari kupambana ninyi. Mtatoa pesa zenu, watu watakula pesa zenu, mtahonga, lakini kura 2022 watapaa watu wengine. Hii nawahakikishia. Toeni mwaeni hizo pesa ambazo mlizoiba zote, lakini 2022 hamtoingia. Na pia imedhihirisha wazi katika mitingi ilikuwa Lamu, hawa waliokwenda kuzungumzia habari ya BBI wamekubali kwamba watu wa Lamu wamenyimwa haki zao katika makazi ambao yangekuwa yapatikana kwenye LAPSSET. Hili ni jambo wao wamekwenda pale wakasema ni kweli, lakini hakuna action yote wanaoifanya, ni maneno ya mdomo tu wanasema pale. Uhakika ni kwamba hawa viongozi ambao walikwenda Lamu kuzungumzia habari ya BBI wamekubali kwamba vijana wa Lamu wamekoseshwa makazi, ajira zile wapawe ambao ni haki yao wapawe katika hii LAPSSET ambayo inaendelea Lamu. Lakini vijana hawa hawakupawa hizo kazi. Lakini kwa vile wamesimama kwenye majukwaa pale, itabidi waseme ni kweli, lakini wakitoka pale hawaendi wakayazungumzia haya mambo. Kwa hivyo wakati wa kudanganya watu pia ushapitwa, hakuna tena hayo. Tumeona ukweli kwamba vijana wa Lamu wamebaguliwa kwa kupawa kazi za bandari ya Lamu. Watu wa kutoka pande za bara tayari washawekewa nafasi zao, na sisi tunajua kwamba Lamu kuna vijana ambao wamesoma, kuna vijana ambao wana madigrii yao, kuna watu wameko very highly qualified, lakini nafasi zile hawapawi. Lakini kwa vile tuna viongozi ambao sio wanaosimamia haki za watu wa kwao, hawataki kujua hayo. Wao wanakwenda kwa msemo wa hewallah bwana, kwa kusikiza walioko juu. Kwani hawa viongozi ambao walikwenda Lamu, haya mambo wayaona sasa kuhusu kweli vijana hawakupawa kazi katika mambo ya bandari ya Lamu? Haya yote kwa nini wayazungumza sasa? Kwa sababu wajua 2022 wataka kushinda tena. Hili jopo la LAPSSET Lamu halina hata mtu mmoja msomi ambaye ametaguliwa. Wote waliotaguliwa ambao wako pale ni watu wa kutoka nje, watu wa kutoka bara, na sisi tuna watu waliosoma pale, lakini watu wa pale hawakupawa hizi kazi. Kila umuonaye ni mtu kutoka nje, alafu mwatuambia tu support BBI na hao Waliosimama hapo na kupiga mangoma yao na kukata makeki sijui na nini. Yani haya mambo ya kusikitisha kabisa haya. Je, ndugu zangu wa pwani, wa Lamu, wakaaji wa Lamu, wanati, mwataka tungoje BBI ndio ije ifanye mambo hayo kupatia nyinyi makazi? Ikiwa kabla BBI hamujapawa makazi, sasa mtapawa kazi baada ya BBI na kuwa haya mambo yashapangwa tayari? Haiwezekani. Fungueni akili, fungueni akili wakaaji wa Lamu. Haya, leo tumeona Senator Faki huyu na huyo dadake Justin, yalipokuwa yazungumzwa haya mambo wakiwa pale kwenye, yani yakizungumzwa huko Lamu, wao wamesema kwamba watahakikisha haya mambo watayazungumza kwenye Senate. Mwawaambia watu mtazungumza pale, lakini mkifika kule mwendafanya mambo mengine. Hivi vichekesho vyenu bwana. Na wewe Faki, nakuambia this time huingii, manake wewe ni kama chameleon, unabadilika zile rangi, hujulikani uko wapi, wafuata mkondo wa maji vile unavyokwenda. Lakini nawaambia this time mtapambana vikali na kutakuja vijana wapya wataingia katika usimamizi, ikiwa ni MP, ikiwa ni governor, ikiwa ni ma MCA. Kwanza ma MCA wenu mlionao wote hao wa Mombasa, karibu wote they don't even have hizi qualifications za university mostly. Haya sasa mwatafute wengine labda za kubandia muziweke hapo. Yaani ndugu yangu Senator Faki, wewe wasema kwamba utakwenda zungumza ukiwa kwenye bunge, siku zote hizo hamkuzungumza isipokuwa sasa, ili watu wa Lamu wapate ajira za makazi katika Lapset na katika bandari ya Lamu. Hichi ni kichekesho mwatupa sisi. Mshadanganya watu siku nyingi sana sasa. Sasa ule wakati wa kudanganya umepitwa na wakati wake. Na waregelea. Na hii ndio slogan yangu, 2022 mtapambana na watu ambao watakuwa wamesimama sawa sawa. Tungependa kuwauliza hawa viongozi, kwani kuna ombi gani la kuhusu ajira la watu wa pwani ambalo wao walilifanya likafaulu kwenye bunge? Na wauliza hawa viongozi, kuna ombi gani ambalo wao walilizungumza kuhusu ajira za watu wa pwani lilifaulu kwenye bunge? Hakuna hata moja. Wataka watujibu sisi haya mambo. Twafahamu kwamba Seneta Faki na nduguye seneta wa Kilifi Madzayo, hawa wawili mwaka jana walipiga kelele katika bunge kuhusu habari ya taasisi za kazi za maritime. Mbona pia hawakufahamu, hawakufaulu? Hakuna hata moja walilifanya likawa lina msingi ama wakaliregelea kulizungumza ama kulisema tena. Washasema siku ya kwanza haikusikizwa ndio inkwisha. Lakini ngoja leo Raila apatikane na kitu fulani, utaona watu wote wamsaidia, wamzungumzia yeye. Haya ni mambo ya kawaida kwa watu kama hawa. Mimi naambia 2022 ya wangojea. Yataka mfahamu nyinyi maseneta wawili, msione kwamba tunsahau, bado tunayo na tunakumbuka. Tunazo hizo clip zenu mlizozungumza, lakini mlizungumza hapo mkayamalizia hapo, ndio yankwisha. Watu wa pwani waliomba makazi wapawe, wakaitwa watu kutoka nje wakapa wao makazi. Watu wetu wanati kindikindati wakawa hakupawa kazi. Alafu nyinyi mwajita ati ni watu wa pwani, mwashindwa kuzungumza kuhusu ndugu zenu ambao wamekosa zile kazi. Msitusemeshe nyinyi bwana, mwatutia matungu kweli kwa mambo mnayofanya. Lakini nawaambia tena, hii ndio nyimbo yangu 2022 mtakiona kimbunga. Ati sisi wa pwani tuliambiwa ati kwamba hatuna kizungu, yani hatuwezi kuzungumza kizungu. Ni mwafikiri watu na wasomi kwetu nyumbani bwana, watu waliosoma sawa sawa, ni kuwa mumefanya mambo ya ubaguzi tu. Ni mmetaguliwa viongozi kama vigozi tu kule, mwenda simama basi mwafuata bendera upepo inapopiga. Nawaambia tena, fahamuni sana tukio lililotokea ndugu zetu ambao hawakupawa makazi, msione tumesahau, bado tunayo na tunayo, hatujasahau, lakini tuko na nyinyi, tutapambana na nyinyi bado. Na ikiwa kazi, Mwenyezi Mungu atamjalia kila mja yule ambaye ni riski yake ataipata, lakini nyinyi hamwezi kuvunja riski ya mtu. Nyinyi ni sababu ya kuingia pale kutaka kuwasikiza mabwana zenu, mabwanyenye hao wakubwa. 2022 naambia tena, ndo kazi mtaitambua hapo. Nawaambia hivi ndugu zangu, lile kongomango la Lamu watu waliokwenda limefeli. Wingi wa watu uko pale ni kwa sababu ya zile tarabu na ukomedi tu ulioko pale.
Lakini wale watu walioko pale wakwenda tu kuwasikiza, lakini wao wajua 2022 watampa nani, na pesa mmezimwaya, mmeita watu kwa wingi, lakini wale wahusika ambao mlikuwa wataka wasimame kwenye platform hawakuja. Kwa hivyo mmefeli tena, mmefeli. Sasa hii ni ishara kuwa 2022 mtafeli kabisa. Nataka mfahamu pia kwamba watu wanakwenda pale kwa sababu ya hargala tu basi, hakuna mambo mengine yaliyopeleka watu pale. Nyinyi viongozi wa pwani ambao muko katika nino wadhifa hivi sasa, kaeni tayari mujue kwamba 2022 hamuna chenu, mfunge virago muondoke, tulete watu wapya. Tunawaangalia kwa macho ya hadhari kabisa, ya hadhari kabisa, tunawaangalia. Kichapo mtakipata 2022. Ni hayo tu.